Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Millicent Randa. Karibu. Na mtu mmoja ameuawa huku wengine wawili wakiuguza majeraha ya risasi baada ya maandamano kufanyika katika eneo la Kiamaiko hapa Nairobi kutokana na vurugu zilizozuka baada ya watu watatu kudaiwa kutekwa nyara. Hofu ilitanda katika eneo hilo kutwa nzima, wakazi wakikabiliana na polisi wakishinikiza kuachiliwa kwa vijana hao watatu. Daniel Kariuki ana taarifa zaidi.
Eneo la Kiamaiko Nairobi lilikuwa hatari na halikupitika kwa siku nzima Jumanne. Waandamanaji walikabiliana na polisi na kulemaza kabisa shughuli katika eneo hilo. Polisi walifyatua risasi hewani na hadharani. Magari ya maji ya kuwasha yalifika kutuliza hali hiyo, na hali ilipotulia, mtu mmoja aliripotiwa kufariki huku wengine wawili wakiuguza majeraha ya risasi. Maandamano hayo yalianza kwa amani kabla ya kugeuka na kuwa ya fujo, huku wakazi hawa wakishinikiza kuachiliwa kwa vijana Abdulaziz Duba Molu anayejulikana pia kama Zizo pamoja na Maxwell Kiarie. Wawili hao hawajulikani waliko tangu wiki jana.
Saa hii tunalia, kila mmoja analia, hana makosa, na kama ako na makosa tunataka kujua. Tunajua sheria ya Kenya, unafaa kupeleka mtu kotini ili aweze kufile kesi yake.
Wako na right ya kufikishwa kotini, wafunguliwe mashtaka na koti ita decide kama wako guilty ama not.
Since Maxwell Kiarie was abducted. It's been 8 days since Abdulaziz Zizo alishikwa by a known man. Tuko hapa kuambia the CS of Interior Murkomen Kipchumba atekeleze katiba. Tuko hapa kuambia Douglas Kanja atekeleze katiba.
Wameilaumu serikali wakishtumu kuwa imekaa kimya wakati familia zikiendelea kuteseka.
Tunaomba mtusaidie, mtusaidie tafadhali. Tujui pahali yako, ana watoto wawili, ana watoto wake ni wadogo, bibi ni njia mzito. Tafadhali serikali tusaidieni, mtoto wetu aletwe.
It's above our strength. It's like the judiciary haiko, ama kama iko haina nguvu venye inafaa kuwa nayo.
Tuko hapa kukataana na abductions ambazo zimekuwa zikihappen hapa Mathare kwa hii nchi yetu ya Kenya. Tuko hapa kukashifu na kudemand, na tunasema no Maxi, no Zizo, no Olo, no peace.
Kwa sasa mwili wa aliyeuliwa umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya City huku waliojeruhiwa wakitibiwa katika hospitali mbalimbali jijini. Daniel Kariuki, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji.